Lakini mimi tu kwa uelewa kwamba sijui michezo hiyo ya michezo ya kubahatisha ni maeneo yepi ambayo yanatakiwa yachezwe. Maana sisi huku kwetu maeneo hayo yanaonekana kwamba yako katika vibanda vya soko, vya stendi na hata karibu hata kwenye nyumba yoyote ile. Lakini ufafanuzi mwingine ukitaka kuuliza, baadhi ya watu wengine wanasema ile inachezwa kwenye mahoteli yale makubwa kama makasino, mahoteli makubwa. Lakini sasa unaweza ukakuta kama hapo stendi hapo wameweka tu kama maeneo kama hayo. Sasa na watoto wa shule wanakwenda wanacheza maeneo hayo. Lakini hasara ambayo tunaiona moja kwa moja ni watoto wa shule wanacheza, lakini hata vijana wetu ambao wanaishi uraiani. Imeleta athari kubwa kwa maana ya kwamba baadhi ya vijana wanaiba mahindi ndani ya nyumba zao mpaka hadi kufikia wake zao wanachukua taraka na wanaachana. Hata fedha yoyote mwingine kama alikuwa amelima kahawa, basi nayo nakuta amepokea kahawa, zile fedha za kahawa zote zinaenda kuishia pale. Sasa ni sawa, ni sheria au watu wapo, lakini sisi tunaokaa na wananchi moja kwa moja tunayaona madhara hayo, kwamba sasa madhara haya yanawagusa wananchi wetu moja kwa moja. Sasa kwa mfano kama Ileje, tukisema mahoteli makubwa, Ileje tuna hoteli yoyote kubwa? Unakuta haipo. Sasa kama hamna, ni maeneo gani? Unakwenda kuangalia utakuta tu hapo stendi baadhi ya vibanda humo, baada ya kuweka maduka ndio unakuta hayo michezo ya kubahatisha, ndio hayo maguruguru hayo yako humo. Ndimo humo serikali ilimopitishia hivyo vibali. Kama tukisema tufuatilie, unaweza ukakuta serikali imepitishia katika maeneo mengine sio hayo. Sasa madhara kama hayo yanakwenda kwa watoto na yanakwenda kwa jamii. Hilo ndio tulikuwa tunaomba. Lakini pia niliona kule ni Mtwara, niliona ni mkuu wa mkoa yule alikuwa anachoma hayo maguruguru kwenye mitandao, alikuwa akiyachoma yale maguruguru. Siku ambayo tulikuwa tumezungumza hapa, vijana walikuja kushukuru sana. Wakasema kwa kweli mpaka tunaenda kutafuta dawa kwamba labda tuache kucheza. Maana wanasema hata maendeleo ambayo tulizani tungenunua hata pikipiki, lakini nazo zinaliwa. Wakitaka kujikaza wanashindwa kujikaza, wanakuta tu moyo unasema nenda kucheza. Wanasema ni zaidi ya sigara, ni zaidi ya pombe. Yaani hicho kitu jinsi kilivyo. Wanasema kwa kweli ni athari kubwa tunayoipata. Yaani kwa kweli mheshimiwa, mpaka walitamka wakasema kweli hata kama havitatoka huenda tukaanza kuvibeba sisi wenyewe. Na wakasema msije kutukamata. Lakini sasa sheria ndio sheria, hiyo ipo, kama bunge likisema basi ndio sheria. Lakini na sisi hatusiti kueleza madhara yalivyo. Lakini pamoja na wananchi wengine ambao walijitolea kueleza kwamba waheshimiwa wa Ileje hawana uelewa, wanaingilia vitu ambavyo havipo, kwa nini wanaingilia kukataza michezo ya kubahatisha? Mheshimiwa, sisi ndio kazi yetu kuangalia ustawi wa wananchi. Ustawi wa wananchi sisi ndio tunaangalia kama kitu kinawaletea watu madhara. Hata sheria isiyo na manufaa inaweza kuondolewa. Sheria iliyo na manufaa ambayo inawaletea manufaa wananchi. Lakini sheria inayoleta migogoro kwa wananchi sio sheria. Inaweza ikawa sheria kwa manufaa ya nani? Kama wananchi wetu wanaingia madhara, ndoa zinavunjika, watu wanakuwa waizi, watu walikuwa wanalima kahawa, wanachezea guruguru, hawanunui tena mbolea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mtu yoyote yule aliye na haya mashine ya kuchezea guruguru iwe marufuku kwa watoto wa shule kwenda kucheza pale, kwa sababu inapelekea watoto kushindwa masomo shuleni. Iwe marufuku kabisa kwa watoto wa shule. Pia na wamama wenzetu, kwa kweli sisi wanawake tumelemewa. Mkishika kahela kadogo, labda tufanyie nini, tununue mbolea, wanaume wanachukua hela wanaenda nazo kwenda kucheza huo mchezo. Kwa hivyo mwenyekiti, wamama tumelemewa, tunashindwa kukaa na wanaume ndani ya nyumba zetu. Wanaume wanakimbilia kwenda kucheza mchezo huu. Tukishika kidogo labda tufanye nini, basi sisi wamama tumebaki tumelemewa na mzigo huu.
Tuombe tu mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya tusaidie. Leseni ni jambo lingine, lakini na eneo la kufanyia biashara ni eneo lingine. Lakini pengine tuseme atusaidie, ajaribu hata yeye kuona, anaweza kapata maoni kwa watu, anaweza yani ikiwezekana kutani hata na vijana hao wanaocheza, wanaweza wakamwambia ni madhara gani wanayoyapata kutokana na hii michezo. Akitusaidia kama atatembea akakutana nao, Mara nyingine anaweza akaona namna ya jinsi ya kutusaidia. Kwa sababu mimi ninachojaribu kufahamu kwamba hata kama jambo lipo kisheria sawa, lakini mara nyingine pia unaweza ukaangalia kwamba kwenye eneo langu hili sio rafiki. Kwa mfano michezo hii ukienda kama Tunduma, kuna watu wana hela hawana, yani matumizi yake ndio yamekuwa shida kwamba tumie nini, lakini sio uhaba wa hela. Lakini sasa hii michezo sisi hata kama ipo kisheria, kwa mazingira yaliyopo ya kwetu huku yameleta athari kubwa. Yanaleta wizi kwa watoto, wanaiba kuku, lakini pia imewapa muda mrefu wa kukaa vijiweni mpaka saa 6 ya usiku, saa 7, baadaye ya kwenda nyumbani. Kama meriwa hasira, anaamua aende kwenye banda la mtu aone namna ya kupata hata kuku auze. Sasa hii tunaona sisi inakuwa ni changamoto, na sijajua kwa mamlaka yaliyopo kwamba pengine mkuu wa wilaya tu yeye akasema biashara hii ipo kisheria, ina leseni, lakini kwenye eneo langu nadhani sio rafiki sana kulingana na madhara yanayokuwa yanatokana kulingana na michezo hii. Kwa hiyo ni jambo ambalo kisheria liko sawa, huwezi ukapinga, lakini pia na madhara yake pia ni makubwa, na tunaweza tukajikuta watoto wengi, yani vijana wengi hawashiriki kazi za maendeleo, lakini wanashiriki zaidi kwenye masuala ambayo yanatulenga kwenye madhara. Lakini nadhani pia kuna haja hata wabunge wetu, tunaye mbunge wetu ambaye ni Godfrey Kaseke Nyamsongwe, ambaye pia ndio watunga sera huko, ndio wapitisha sheria hizi. Mimi nadhani jambo lolote hata kama limepita kisheria, lakini pia na wao tunatakiwa tuwaambie kwamba hii sheria pamoja na kwamba ina mapato, lakini na madhara 1, 2, 3. Kwa baadaye wanaweza wakakaa wakaitangua ama wakaianisha katika maeneo, ni maeneo yapi michezo hii ikichezwa inakuwa salama kwa wananchi. Lakini kwetu huku kama vijijini ni athari. Lakini pia mkurugenzi mtendaji, tuseme pia hatujajua vizuri kwamba michezo hii imeainishwa ni maeneo yapi ambayo yanakuwa sahihi kwa ajili ya michezo hii. Lakini kama ni kwenye hayo maeneo makubwa, vilabu vikubwa, kwenye pabu kubwa ambazo zimeainisha, na kuna maeneo ambayo yako 24 hours. Lakini huku kwetu maeneo haya ambayo yanakwenda kuwekwa kwenye makazi ya watu, inaona sio sahihi. Yanakwenda kuwekwa kwenye maeneo ya watu wa kawaida kabisa, ndio wanaingia kwenye mitego hiyo na kuingia kwenye michezo hiyo.
Ulivyoeleza Mheshimiwa Mwenyekiti, haituzuii. Na Mheshimiwa Mwala, ni kutoe wasiwasi. Sheria huwa zinatungwa na ndio maana unaona bungeni kuna kwaga na miswada ya marekebisho ya sheria mbalimbali. Lengo lake ni kwamba sheria zile ambazo zinaonekana kwamba zinaleta changamoto kwenye jamii, basi huwa zinachukuliwa maoni sehemu mbalimbali, alafu zinaenda kuchakatwa, zinawasilishwa bungeni ili kuridhia marekebisho ya sheria. Kwa hiyo sisi tuende na utaratibu tu ambao ni mwema. Lakini kama tumeisikiliza vizuri ile barua ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ameshauri kule mwishoni, sisi kwa pamoja jambo hili kama tunaliona linatukeleketa, tunatakiwa kwa umoja wetu tusivunje sasa sheria, twende sasa kwa umoja wetu kuliingilia kwa hiyo njia nyingine, kulitatua kwa hizo njia zingine, wakati tunaendelea sasa na mchakato huu wa kuwasilisha haya maoni.
Vitu ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria tunavisimamia, kwa sababu mimi na majukumu makubwa mawili kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya. Katika hayo majukumu mawili ndo kila moja sasa linaenda kwa upande wake. Jukumu langu la kwanza na la msingi ni msimamizi wa amani. Ndio maana sasa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama, na ndio maana vyombo vyote vya usalama vilivyopo kwenye wilaya vinakuwa viko chini ya mkuu wa wilaya kwa sababu ya hilo jukumu namba moja. Na kwa kuzingatia hilo jukumu namba moja, ndio maana pale baada ya kuapa, ukishashika kitabu chako cha dini unakabidhiwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake nini? Kwamba wewe katika majukumu yako hakikisha kwamba unasimamia taratibu, kanuni, sheria. Kwa sababu kama binadamu kila mtu ana utashi wake, ana mawazo yake, ana akili yake. Huyu atakwambia mkuu wa wilaya fanya hiki, huyu atakwambia fanya hiki, yule anakushauri hiki, lakini mwisho wa siku wewe unasimamia wapi? Wewe unachosimamia kwani sheria inasemaje?
Kwa hiyo kwa kile ambacho kilikuwa kimekuja hapa na kimezungumzwa kisheria ndio kiko vile kama kilivyoelezwa. Na niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa kuweza kulielewa hili. Lakini pia katika hatua ya pili kwenye hili kuna ushauri uliotolewa, ama niseme nakosa neno zuri, yani kama zile concern, yani kuonesha kwamba yani pamoja na kwamba sheria imesema hivi, hili jambo kwa kweli ni tatizo. Na ndio maana unakuta wakati mwingine matangazo ya sigara, anakwambia sigara imetangazwa pale inauzwa sijui sigara gani, alafu mwisho anasema ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yani kitu ni hatari, alafu serikali imewekea utaratibu kuchukua kodi na vitu vingine vingine, viwanda vipo, lakini mwisho wa siku anakwambia ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo hili jambo liko kwa kikanuni, lakini kwa upande wa pili linatuletea madhara. Ndoa zetu zinavunjika, watoto wetu tena hawana anachokifanya, wengine hawataki kwenda shule. Sasa kwenye haya madhara sisi tuwafanyie kazi kama ambavyo nilivyoelekeza. Na mimi katika kuelekeza haimaanishi kwamba ndo nimemaliza nimeishia pale, kwa sababu katika kulifanyia kazi hili bado na mimi nafasi yangu kama mkuu wa wilaya natakiwa pia niongeze nguvu kuhakikisha kwamba sasa hawa watoto wetu hawaendi kucheza, hizi ndoa zetu hazitovunjika tena, hawa watu ambao watakwenda kufanya kazi wakipata hela wanakwenda kuzimaliza kule. Hili sasa tuhakikishe kwamba tunalimaliza. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba niko pamoja katika hili ambalo mmelishauri, tutalifanyia kazi kwa upande huu sasa wa pili. Sasa haya madhara tunayafanyaje? Tutayashughulikia yote kwa pamoja. Pale inapohitajika nguvu tutatumia, pale itakapohitajika busara tutafanya, lakini mwisho wa siku hata mimi siko tayari kuona kwamba kizazi chetu kinaharibika. Mimi siko tayari kuona kwamba ndoa zinavunjika. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo nimelielewa, tutalifanyia kazi kwa plani B. Lakini kwa plani A pia kuna ushauri umetolewa. Kwa sababu hizi sheria kuna sheria anasema any general rule has got an exception. Kila sheria kwa upande wa pili pia inaweza kuwa na exception yake. Kwa hiyo tutafute namna ya kuwafikishia wenzetu ambao waliotunga sheria, jamani, hii sheria mlioileta sisi kwetu huku Ileje ina madhara makubwa sana. Na tukiendelea kuifumbia macho manake tutakuja kupata madhara makubwa. Ila kwa sasa tusimame hapo kwa sababu wapo kwa mujibu wa sheria na kama vile tulivyoieleza tusimame hapo hapo. Lakini kwa upande wa pili tuone tunalifanyaje. Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu kueleza katika yale majukumu ya kwanza ya mkuu wa wilaya, lile jukumu la mlinzi wa amani, kusimamia masuala ya usalama, masuala ya ulinzi, lakini la pili yeye ndo msimamizi wa maendeleo katika eneo husika. Na ndio maana tunahangaika sasa na miradi ya maendeleo, tunahangaika na masuala ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo. Nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mlivyonipokea.